Naam, madi wakati wa Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, na ile basi ikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tuanzie eneo la inaitwa Siongiroi kule Bomet. Watu wa Bomet mpo? Naam, kule kuna buda mmoja wa hapa alimzomea binti yake akidai amechukua nafasi yake na kutawala boma. Duru zinasema kwamba binti huyo alikosana na mumewe kisha akarudi nyumbani ambako basi alikita kambi akiendesha biashara zake. Hali ilikuwa shwari hadi mzee alipohisi bintiye amegeuza mambo. Akamwambia hivi, mzee alisema hivi, siku hizi nikisema kitu unapinga, kisha unahakikisha kwamba maoni yako yametekelezwa. Hela unazopata zinakufanya ungurume hapa. Ni vema kama ungerudi kwa mumeo. Baba alimtishia bintie. Yaani binti amekuja, lakini baba akisema kitu binti anakataa, na kile ambacho anasema ndio kinasimama. Mrembo naye alijigamba kuwa baba alifaa atulie ili aendeshe mambo bomani, akishikilia hana mpango kurudi kwa mumewe. Mzee anakwambia, dadi, sina mpango wa kwenda. Sasa swali ambalo najiuliza pale, amekuja hapo na ndio anatupesa na anasaidia familia. Naam, ikiwa ni mwezi wa kushukuru Mungu, najiuliza pale, mpendwa msikilizaji, kurudisha tu shukrani kwa Mungu. Je, kama basi huyu mzee ingebidi tu akae pale aseme, Mungu nashukuru binti yangu ako hapa, angalau ananisaidia na majukumu ya nyumbani, ama haya, sijui, angeshukuru tu afurahie, at least mzigo fulani ambao ulikuwa begani mwake umeondolewa, ama asifurahie. Tafakari zaidi. Naam, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Makima Mwea. Makima Mwea, nasema kwamba kuna jamaa mmoja wa hapa alishangaza alipofukuza mkewe baada ya kugawiwa shamba na mamake. Duru zasema kwamba jamaa huyo alioa ili mamake amgawie shamba, na mpango huo ulipofaulu aliamua kumfurusha mkewe. Wanasema ama kweli asante ya punda ni mateke. Na ndiposa basi ni wanaume tujifunze kushukuru. Yaani unafika mahali kwa sababu unataka ugawiwe shamba la familia, unajifanya umeoa mtu ambaye humpendi, alafu kishapewa portion yako ya shamba unafukuza huyo mke. Huyo mwanamke alikosea nini? Surely alikosea wapi? Very innocent. Okay. Naam, nilitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kipkelek. Kipkelek iko kule Belgut. Naam. Na kule inaitwa Kipkelek, Belgut. Kuna jamaa mmoja wa hapa alitimuliwa na mwenye boma alipomtembelea mkewe bila kumjuza. Duru zasema kuwa jamaa huyo alirudi mapema kutoka kazini na kumpata Polo akijilaza kochini, zawadi alizomletea mkewe zikiwa mezani. Mke wa jamaa naye alikuwa jikoni akiandaa chakula kitamu kwa ajili ya mgeni. Mzee alipofika akamuuliza hivi, wewe unafanya nini hapa? Sikupata habari kuwa unakuja. Jamaa alileta kwa sauti ya uchungu huku akimfurusha haraka. Yaani watu ambao wanangoja mtu aende kazini ndio walete kupelekea wake za watu zawadi. Wewe siku moja utashikwa. Wacha hiyo tabia chwara wewe. Anyway, yalifanyika wapi? Kule Belgut. Kwa hivyo jamaa alimfurusha, alimtoa mbio. Unajua mwanaume hata kama ni mdogo aje ana misuli, sijui ana six pack kama whatever, lakini gusa familia yake, gusa mkewe, ndio utajua mtu na mtu wake. Achia hapo. Tuwe waaminifu kwa ndoa zetu, kwa ujana wetu na kadhalika. Napomalizia basi nimalizie eneo la Malindi mjini. Kule Malindi nikamalizia kule ambapo kuna dem mmoja aliyefika mjini hapa kumtembelea mpenzi wake. Alipigwa na butwa kupata jamaa alikuwa amehamia mji mwingine. Ajabu ni kwamba demu huyo alikuwa akiwasiliana kwa simu na jamaa akiwa safarini kumtembelea na hakumfahamisha alikuwa amehama. Alipofika katika nyumba ambayo jamaa alikuwa akiishi, alipata mpangaji mwingine tofauti, akamfahamisha jamaa alihama miezi miwili iliyopita, alisema mdokezi. Na demu huyo alipompigia simu alipata ikisema mteja wa nambari unayopiga hapatikani kwa sasa. Nashindwa mtu tu, wanadamu, tatizo ni lipi? Mbona tu angemwambia ukweli kwamba nilihama, ama ukweli kwamba mimi nimechoka na uchumba wetu umekaa sana muda mrefu. Kwa hivyo mbona hakufanya hivyo? Lakini kila alifanya ni kumdanganya tu. Mwanadada akakuja vizuri, alafu akapata kumbe hamna mtu. Umekuwa na uhusiano, labda kuna mambo ambayo huyu dada alimfanyia huyu ndugu, labda amemsaidia, amemchanua kwa vitu kadha wa kadha, lakini bado huyu mwanaume hana shukurani.
Hey, wanaume, shukurani ilienda wapi na sisi? Tuwe watu wa shukurani. Na vile vile pia umwambie tu mtu kweli, mbona umdanganye akuja alafu anajipata kwa mataa peke yake? Ya, ama kweli asema kuishi kwingi kuona mengi, lakini kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.